Hapa ni kanuni kifungu D. H. Iangalie vizuri. Kwa hiyo hii hapa tumesoma katiba, lakini kanuni pia imeweka msisitizo wa jambo hilo. Sasa mkutano mkuu wetu wa Lamado Hoteli, kwa wale waliofika, uliongozwa na mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, ndiye aliyeongoza mkutano ule. Hoja yetu sisi wa rufaa tunajiuliza, kateuliwa na nani kuwa mwenyekiti wa muda wa kuongoza mkutano ule? Hoja yetu ya kwanza hiyo, kwa sababu hakukuwa na tamko lolote la kuteua mwenyekiti wa muda. Kwa kitendo kile, sisi warufani, katiba ya chama imevunjwa, kifungu cha 10 ukurasa 42 katika uendeshaji wa mkutano mkuu. Lakini D inasema mwenyekiti wa muda, kanuni sasa hiyo, kanuni ya chama inasema mwenyekiti wa muda atakayechaguliwa atasimamia shughuli ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kudumu kwa ngazi hiyo tu. Kwa hiyo mwenyekiti wa muda atakayeteuliwa na mkutano mkuu kwamba aongoze, ataongoza nafasi moja ya kusimamia ambayo ni ya kumpata mwenyekiti wa taifa, nafasi moja tu. Akishamaliza nafasi hiyo, mwenyekiti wa muda anafanyaje ndugu zangu? Anaondoka. Hamad Rashid aliongoza mkutano mpaka unaisha, na nyinyi mlikuwepo na mmeshuhudia. Kwa kitendo hicho, Hamad Rashid kwa uchaguzi ule amevunja kanuni ya uchaguzi ya mwaka 2019 kwa maksudi kabisa. Sasa kwa sababu sisi ni walalamikaji, kwenye rufaa zetu tumeainisha haya mapungufu ya kikanuni yaliyovunjwa ili kuipa nguvu na kuielekeza kamati ya rufaa kwamba tunacholalamikia ni uvunjifu wa kanuni ya chama, sio matokeo ya uchaguzi. Cha kwanza, hujateuliwa na mkutano mkuu, uvunjifu wa kwanza huo wa katiba. Cha pili, umeongoza mkutano mkuu wote, wakati hata ungekuwa mwenyekiti wa muda ungetakiwa uongoze nafasi moja ya mwenyekiti tu, halafu unamkabidhi aliye mwenyekiti kiti chake aendeshe mkutano mkuu. Tukaona tukiwaacha wazee ambao wanafahamu vitu kama hivi tusivioni ni matatizo, wanaweza wakajisifia sifa ambazo si zao. Tukaona tuwaweke kwenye mstari. Kwa hiyo sisi tumeandika rufaa iliyoainisha hayo mapungufu ya kikanuni. Rufaa yetu jingine kwenye kanuni, akisha staafu yule mwenyekiti, mwenyekiti huyo wa muda ataendesha chaguzi, makamu mwenyekiti bara na makamu mwenyekiti Zanzibar. Huyo mwenyekiti mpya mteule ndio mwenye mamlaka. Leo Hamad Rashid Mohamed ameongoza mkutano wote, hata mwenyekiti aliyepata hiyo nafasi kanyang'anywa mamlaka yake. Huu ni uvunjifu wa kanuni ya chama ya uchaguzi. Lakini katika kanuni inaeleza wazi, mwenyekiti atakayeteuliwa ataongoza huo mkutano, lakini sharti atangazwe baada ya matokeo. Mwenyekiti yule mteule hakutangazwa, matokeo yalifichwa mpaka mkutano mkuu unamalizika. Hoja hizi za kwenye kanuni ya chama, za kwenye katiba ya chama zimevunjwa kwa maksudi kwa ajili ya kumshughulikia Doyo. Sasa tukaona tusikae kimya, tulifanya matangazo makubwa, watu wakaamini Doyo anakwenda kuwa mwenyekiti. Sawa, riziki haikuwa yangu, ndio tuvunje katiba ya chama na kanuni yake.
Kwa sababu tuna nafasi ya rufaa ndani ya chama, tumekata rufaa jana saa 10:05, tumekabidhi rufaa inayosema hivi. Imeanza rufaa tarehe 30 mwezi wa 6 2024. Katibu kamati ya rufaa ADC Taifa, Alliance for Democratic Change, sanduku la posta 25 27 6, Dar es Salaam, yahusu kupinga matokeo ya uchaguzi wa chama 2024 na uendeshaji wake mzima wa uchaguzi huo na kutangaza matokeo. Mmegundua nini hapa ndugu waandishi? Tumepinga mambo mangapi? Maana unaweza ukapinga moja jingine likabaki ikawa halali. Tumepinga yote, matokeo, uendeshaji wa uchaguzi na kutangaza matokeo. Yaani matendo yote yaliyotokea pale kisheria, tunaomba utulivu kidogo, mtasikiliza baadaye. Kisheria matokeo, mfumo mzima tumeupinga kwa sababu umevunja sheria, kanuni na katiba ya chama. Kwa hiyo kwa tangazo hili mimi Doyo Hassan Doyo napinga matokeo ya uchaguzi na uendeshaji wake kwa sababu haukuzingatia kanuni na katiba ya chama chetu. Lakini la pili, sio haukuzingatia tu, umevunja katiba, kitu ambacho ukiangalia watu wakichezea katiba zao za vyama, hata wakipata nafasi za uongozi inakuwa ni matatizo kuzifuata katiba hizo. Kwa hiyo tumeona mfikishe taarifa kwamba ADC kuna vijana ambao wanafahamu umuhimu wa kulinda katiba na kanuni ambazo tunajitungia wenyewe tukiwa katika hali ya utulivu. Kwa hiyo dai letu la kwanza, kukiukwa kwa kanuni ya chama ya uendeshaji wa uchaguzi huo. Mwenyekiti aliyemaliza muda wake kuendelea kuwa mwenyekiti wa muda wa mkutano bila ya kupendekezwa na wajumbe wa mkutano huo. Hili la kwanza. B, mwenyekiti aliyemaliza muda wake kutojiuzulu mpaka mwisho wa uchaguzi na mkutano huu ni ukiukwaji wa kanuni za uchaguzi za chama toleo la 3 2019 ukurasa wa 7 namba 1 kifungu D ambacho nimeshawasomea. Taratibu za kufuatwa katika mkutano mkuu kabla ya kupiga kura. Kifungu A mpaka G cha kanuni za uchaguzi wa chama. Kamati ya uchaguzi kushindwa kutangaza matokeo ya uchaguzi wa mwenyekiti taifa ni kukiuka kanuni na katiba ya chama. Alitakiwa mwenyekiti, ule uchaguzi wetu ulivyopigwa, mwenyekiti atangazwe ili arudi kwenye kiti chake aweze kufanya kazi yake ya mwenyekiti. Hamad Rashid Mohamed na lile genge lake wamehozi madaraka kinyume na katiba ya chama na kanuni ya uchaguzi. Tunaona hili jambo haliko sawa, ni swala la uvunjifu wa katiba ya chama chetu. Sasa mimi bahati nzuri, ndugu waandishi, mimi ni muasisi wa kile chama. Herufi zote mnazoziona humu kwenye katiba na kanuni, mimi nimeshiriki kwa kiwango kikubwa sana. Sasa mtu hawezi kunipiga kanzu ADC wala tobo. Ukipiga kanzu nazunguka na vua naendelea na mpira. Sasa kama mbele yangu wanavunja kanuni, siku tukiwa hatupo kwenye chama hiki, watakaobaki itakuwaje? Ndio maana tukaja mbele kwa nguvu kabisa kuwaambia kanuni na katiba ya chama hazivunjwi kwa maslahi ya mtu, hazivunjwi. Kwa hiyo tumekata rufaa, lakini tunaendelea. Msimamizi wa uchaguzi alikiuka kanuni ya uchaguzi ukurasa wa 8 kifungu C. Msimamizi hakutangaza matokeo ya wenyekiti kama kanuni inavyohitaji. Huu ni ukiukwaji mkubwa wa kanuni ya uchaguzi toleo la 2019. Yaani kila kitu sisi tunakoti kwenye kanuni, hatuelezi maelezo kutoka kichwani. Tishio kwenye kampeni za uchaguzi huo. Hapa nataka kuelezea msingi wa mkutano wetu. Msingi wa mkutano wetu ni huu hapa. Tumefikisha rufaa Ya kupinga matokeo kwenye kamati ya rufaa ya chama iliyotangazwa na mwenyekiti katika mkutano mkuu kwamba mtu akiwa na malalamiko yoyote katika uchaguzi ule lazima apitie kwenye kamati ya rufaa. Kwa hiyo sisi tumefanya takwa la kisheria, takwa la kikanuni. Kanuni yetu toleo la mwaka 2019, kanuni ya tatu kwenye haki ya rufaa. Hii ni kanuni ya chama ya mwaka 2019. Hapa juu pameandikwa haki ya rufaa, na naomba niwasomee haki ya rufaa. Haki ya rufaa itatolewa kwa mgombea tu, na ndio maana kwa niaba ya wenzangu ambao tumeshirikiana kwenye kampeni, mimi ndio nimechukua jukumu la kuapili. B, mgombea yoyote aliyedhamiria kukata rufaa atalazimika kutoa notisi ya maandishi kwa katibu wa kamati ya rufaa ya ngazi husika ndani ya saa 24 tokea uchaguzi unaolalamikiwa kumalizika. Ikizidi hapo, rufaa hiyo haitasikilizwa. Kwa hiyo jana saa 10 kasoro tumepeleka notisi kwa katibu wa kamati ya rufaa ambaye ni mkurugenzi wetu wa sheria wa chama Bwana Mbogo, na kuisaini na kuipiga muhuri wa tume wa kamati ya uchaguzi ya chama kwamba imepokelewa. Lakini dakika chache zilizopita, dakika chache baadaye tukawasilisha rufaa rasmi, kwa sababu kwanza unawasilisha notice, lakini baadaye unawasilisha ndani ya masaa 48. Sisi tukaona tusiweke usiku. Baada ya dakika 10 tukawasilisha rufaa ya kupinga matokeo kwa mujibu wa kanuni yetu ya chama cha ADC. Sababu zetu ni nyingi, lakini kwanza nitaanza na sababu, barua yenyewe hii hapa, notice yenyewe hii hapa. Hii ndio iliyoanzia mchakato wa kukata rufaa. Lazima uiandikie kamati barua ili waweze kuruhusu hilo pingamizi lako liweze kupokelewa. Hii ndio barua ya kwanza, na huo ni muhuri wa tume ya chama, wamepokea na wamepiga muhuri. Sababu zetu, tunaanza na sababu kubwa kabisa ya kikatiba. Sababu iko kwenye katiba ya chama ukurasa wa 42 sura ya 10, mkutano mkuu wa taifa wa uchaguzi. Mkutano mkuu wa taifa wa uchaguzi utaongozwa na mwenyekiti wa muda hadi pale uchaguzi utakapokuwa umefanyika na mwenyekiti wa chama ngazi ya taifa kuchaguliwa. Mwenyekiti wa muda atakabidhi jukumu la kuongoza mkutano kwa mwenyekiti atakabidhi jukumu kuongoza mkutano kwa mwenyekiti wa taifa aliyechaguliwa punde tu baada ya jina la mwenyekiti huyo kutangazwa. Ndugu zangu, hii ni katiba ya chama. Naomba kwanza mchukue, hii ni katiba ya chama chetu. Unaweza ukasoma huko mtaani watu wakaambiwa wamesoma jalada. Hii ni katiba ya chama toleo la tatu la mwaka 2019.
Nataka kueleza mapungufu ambayo haya yameelezwa ambayo yapo hapa, lakini kutokea mwanzo nilitabiri kwamba haya yatatokea. Kwa vipi basi? Ni hivi, mimi mwenyewe nikiwa mwanachama wa kawaida katika chama hiki cha ADC mwanzo, kwamba niliombwa nigombee nafasi mbili. Hiyo moja nitaielezea tu kwamba mjue niligombea nafasi ya ubunge. Kuna jimbo linaitwa jimbo la Kwahani. Sasa baadaye wakatumwa watu kwamba tumuombe agombee na nafasi ya umakamo mwenyekiti Zanzibar. Kwa vile nikaona ninao uwezo na ninao uwezo na kila mtu anajua kwamba ninao uwezo, nikachukua ombi hilo ili nilitekeleze kwa nia ya dhati. Lakini kutoka mwanzo sasa niwape hadithi ni kwamba huyo mwanawe mmoja Hamad Rashid alikuwa na nia ya kugombania uwenyekiti ili agombanie na hawa. Sasa baada ya Hamad Rashid kuona kwamba Doyo kama mlivyomuona yumoto hawezi kusimama naye, umeona, huyo Ambaye alikuwa anapendekezwa hawezi kusimama na Doyo. Kwa hiyo badala yake Hamadi Rashid kwa ulimi wake akanipigia simu akanambia, hii nafasi ambayo tumekuomba ya umakamu mwenyekiti achia. Kikatiba ni haki yangu. Kwa hiyo mimi nikamwambia sawa. Kwa wakati ule nikamwambia sawa, kidiplomasia. Sawa. Lakini sasa nikasubiri kama siku mbili bado zimebaki. Nikenda nikachukua fomu ya ugombea. Sasa angalia kwamba we ni kiongozi gani ambaye unaenda kumsitisha mtu ana haki sawa na wengine kwamba asigombee. Kuna nini hapo? Kuna kitu gani? Nikachukua. Sasa nahitaji wadhamini, muda umefika. Wadhamini wamo ndani ya ofisi wengi wao ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu. Wale nilipambana, niseme nilipambana mpaka jasho linataka kunitoka, nipewe wale wadhamini ambao wako kwenye daftari ambalo siwezi mimi kuliingilia lile daftari. Ukipiga simu upokelewi, ukiandika message zao wadhamini hupewi. Baadaye nikaandika message kali sana kwa naibu katibu, nayo mpaka leo. Baadaye wakapigiana simu wakanipatia wadhamini. Angalieni tokea mwanzo lengo ambalo limefikiwa hapa, lengo chafu lilianzia huko mbali. Wamekuja wadhamini kutoka Pemba, wajumbe kutoka Pemba, wamewekwa sehemu, wamefichwa, nitasema wamefichwa. Tumekwenda wanamlinzi, ni kwamba sisi eti hawataki tuingie mle tuonane nao. Katiba yetu inasema hakuna ubaguzi, usawa unasisitizwa, lakini tunataka kuingia mle na timu yangu ya kampeni, tunapigwa vita. Mara ya pili wamekwenda timu yangu ya kampeni, mmoja kasukumwa kaanguka chini. Chama kimoja hicho ambao ni sawa sawa na muwe ni ndugu, tukitumia ndugu wakati wa Nyerere, mnapokuwa ni wamoja wa Tanzania, mnapokuwa chama kimoja. Kaangushwa chini, asiingie ndani. Tumekuja zetu hivyo hivyo, tumefika hapa kwenye uchaguzi. Kuingia kwenye uchaguzi yametokea haya yanotokea. Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa. Watu wana mmo humu ndani, mnatolewa nje nyote. Kwamba idadi nadhani ni pale uliposema sijui, lakini idadi hii ni kubwa, kwa hiyo haiwezekani tuwatoe watu nje. Wanahesabiwa mtu mmoja mmoja, wanaingia ndani. Wamekwenda, tumefanya huo uchaguzi. Sawa. Tumekwenda kwenye uchaguzi ule, baadaye ni kwamba kila mara watu wanatolewa nje. Unajiuliza kuna nini ile kamati ya uchaguzi inakaa peke yake ndani na hamna mawakala. Watu wanapiga kura lakini mawakala ndani hamna. Ni sheria gani? Ni nani ataweza kuamini wapishi wale ambapo ana chungu, ana chumvi na hujui kama ana sumu? Alafu unaambiwa ingia ndani, hesabu kura zako, naye wakala. Wakati huo watu wamekaa muda mrefu hamna wakala ndani. Kwa nini hakukuwa na strategic plan kutoka mwanzo? Ni mambo mengi kwenye uchaguzi, hatuwezi kuyataja mengine kwa sababu mengine ni ya logistic huku nje. Lakini ni kwamba kuanzia mwanzo ile procedure ambayo ilikuwa ifatwe ilikuwa ni mbovu na ilifanywa vile maksudi. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ambaye katoka Zanzibar alikuwa ni naibu katibu wakati huo. Tumekaa naye kule Zanzibar sisi kawaita wanachama, anapiga kampeni ya mwenyekiti wa upande mmoja. Je, alitakiwa yeye aweze kumpambania mtu kama mwenyekiti ambaye atakuja awe ni mwenyekiti wa uchaguzi huku? Alitakiwa awe neutral. Kwa uelewa wangu ni kwamba yeye alitakiwa awe neutral, asiwe campaigner, ana lobby. Hicho pia navyo ni viashiria vya rushwa. Rushwa imetumika kwa sababu rushwa sio pesa tu. Lobbying ni rushwa. Kwa hiyo hayo mengi tumeyaona, ambayo mengi kaeleza Doyo, ni kwamba rushwa pia ilikuwemo, na rushwa za aina tofauti. T-shirt umesahau.
Yeah, zimetolewa pale kwenye mkutano.
Zimetolewa t-shirt kwenye mkutano na hawakupewa watu wote, walichaguliwa nani apewe, ambao wenyewe shajua kwamba hawa tunawapa rushwa ili waweze kutia kura. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi, ulikuwa na mapungufu mengi kwa kweli.
Kuna haya ambayo tunakumbuka, huenda mengine kuna ambayo nimeyasahau.
Hamna shida.
Ni hicho.
Asante.
Kuna tano ya KVC, QVCC, VS. Sasa ile kanuni tumeikabidhi, lakini rejista hii haikufuatwa wakati wa kuingiza wapiga kura, ilitokana na rejista nyingine. Msimamizi anasimamia kwa kufata karatasi aliyokuwa nayo yeye, akaingiza wapiga kura. Kwa hiyo hapa palitokea uvunjifu wa kisheria. Dola amezungumza machache, lakini uvunjifu wa kisheria uliotokea mwingine ambao hakupata wanachama haki zao za kimsingi. Baada ya uchaguzi kufanyika, mwenyekiti atakayepatikana atauendesha huo uchaguzi. Kanuni inasema kifungu C, kifungu B kinasema kwa ngazi ya taifa uchaguzi utaanza kwa kugombea nafasi ya mwenyekiti. Kifungu C, baada ya msimamizi kutangaza matokeo ya uchaguzi wa mwenyekiti kwa ngazi ya taifa, msimamizi atamkabidhi kiti chake mwenyekiti mteule aende kusimamia uendeshwaji wa zoezi la uchaguzi wa makamu mwenyeviti. Kifungu D, baada ya kukamilika zoezi la uchaguzi wa makamu viti, uchaguzi utasimama kwa muda ili sherehe za kuapisha viongozi hao zifanyike. Hili jambo halikufanyika. Sasa kwa mujibu wa constitution ya ADC inatamka kwamba mwenyekiti na makamu mwenyeviti watashauriana kuwapa nafasi wajumbe. Anawateua mwenyekiti na makamu mwenyeviti, anawateua wajumbe wa makundi yafuatayo. Anawateua samani, wanawateua. Atawateua wajumbe kifungu O, wajumbe 10 wanaingia kwenye mkutano mkuu. Atateua wajumbe 10 wenye ulemavu. Atateua wajumbe watu 5 wanaoishi na virusi vya ukimwi ili wawe wajumbe wa mkutano mkuu.
Ya ukimwi. Wajumbe wa mkutano mkuu
Hawa watu 25 watakaowateua wana haki za kimsingi za kugombea ujumbe wa bodi ya uongozi.
kugombea bodi ya uongozi
Tunakubaliana hilo? Wana haki za kimsingi za kikatiba kugombea nafasi za bodi ya uongozi. Hawakupewa kwa sababu mwenyekiti aliendesha mkutano mpaka mwisho. Anakuja kutoa mkutano, anakuja kumaliza baada ya kuteua wajumbe wa kanda. Yule dada akateuliwa. Nyinyi kanda yenu kanda gani? Kanda mashariki. Katuleteni watu wawili, mwanamume na mwanamke.
wakati unafanyika uchaguzi.
Wakati ule unatakiwa ufanyike uchaguzi. Wanaenda wanateua huko, kwa akateuliwa Asha ili kuvunja nguvu tulio kwa nao, sababu alikuwa ni mjumbe wa bodi ya uongozi. Kwa hili pia tunalilalamikia. Tunaenda kuongeza katika yale aliyosema mheshimiwa mwenyekiti, lile kabrasha letu la rufaa.
Asante.
Tunaelewana? Baada ya kuyasema hayo, naona nimeongezea, lakini baada ya kuyasema na kuombeni sasa kama tuna maswali.